Malunyas, kulikoni? Unadhani ni nini hasa kimempeleka kwenye gemu hiyo, lakini uliwatazama vipi wapinzani wako?
Ni vizuri, lakini ukumbuke Azizi alikwenda kama mtazamaji. Kwa hiyo hakwenda kama mchezaji, amekwenda kama mtazamaji kuangalia hao wanaofananishwa na wao wana uwezo gani mpaka sasa hivi. Maana tuliambiwa wanatengeneza timu, wanajenga timu, waendelee kujenga timu. Kwa hiyo amekwenda kuangalia nani kwanza beki yao nitengeneze mbinu gani mpya ya kuwapenya, nini kifanye, ndicho kufanya Azizi pale jana.
Alikuwa anatikisa kichwa
Kwa hiyo kwa Azizi kwenda kuiangalia Simba ikiwa inacheza na watoto wa Tabora wale ni sehemu ya yeye kufurahisha nafsi yake na kuongeza uwezo wa kufikiria siku ikitokea Oktoba 19.
Ai!
Yaani umenielewa vizuri?
mtume wangu.
Kwa hiyo kwa hiyo nafasi nzuri sana.
Shekhe, mechi ya mwezi wa 10 huu mwezi wa 8.
Usiogope. Kwani kama tulianza mwezi wa ngapi? Tulianza mwezi wa ngapi?
Kwani makwasi walisema mwezi wa 8 wao?
Ilikuwa mwezi wa 8 ikapita, imeisha. Yatokea imejiri umeyaona. Mwezi wa 10 kesho kutwa, tuna mwezi mmoja tu.
Kwa hiyo ameumia kukosa goli kwenye mchezo wa tarehe 8.
Mimi nafikiria sana sana. Ndio maana atakuwa nini kilikuwa kikwazo kwangu. Kwa hiyo ameenda kuwasoma sasa kujua wapi nitapenya, nini nitafanya tarehe 19. Jiandae, chukua kodi hiyo hapo. Na mazana Azizi. Achana na Azizi. Tunakwenda kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa Yanga ni mwendelezo. Ule ni mwendelezo ambao Yanga tena nao, na kila mmoja ambaye anakuja pale na akili mbovu kwamba aende akakompete na Yanga, huja anatafuta matatizo. Sisi tuliogopa sana huyo msemaji wao alisema anataka kujiuzuru kazi. Sasa nikasema huyu jamaa huyu anataka kazi au hataki kazi? Kwa hiyo pale akasema hebu tukampe ladha kidogo tap kwanza. Lakini yeye amesema hivi mechi haijaisha. Jumamosi ana mpango kutoa goli 5. Kwa hiyo pale nafikiri barua zake za kuacha kazi zimeshaandaliwa tayari zote.
Alafu unajua yule jamaa anajua kuwa Yanga wanakunywa supu, kwa akasema Vitalio watawanywa supu Young Africa.
Kitambi chake kwa kitambi chake, anatuma beseni dogo. Anatuma msemaji wao beseni dogo. Kwa hiyo mtu wa supu wa kwanza yetu ndio kunywa supu. Tuliwaambia watu kutokunywa supu ya Simba, tulianza kunywa supu ya ng'ombe. Tukaja supu ya Simba, tuwe supu ya Piala. Kwa hiyo Jumamosi
Sasa APR unacheza naye wapi?
Vitalo.
Vitalo. Umeelewa? Kwa hiyo supu yao ndio kunywa Jumamosi. Unajua utamu kizidi na wakati mwingine mambo yanakuwa hivi. Umeelewa?
Chama wewe.
Kwa hiyo mama, sisi shida yetu mama tumfilisi. Lengo la Yanga msimu huu kumfilisi mama. Wao wenzetu wamechukua 15 jana. Sawa? Mdogo wao kachukua 5. Sisi tumechukua 20. Sawa, bahati mbaya 20. Sio nataka mpaka ukifika msimu tunafunga msimu hapa huu. Basi mama 300 400 ishakatika. Kwenda kibubu chake. Kwa hiyo mwandishi, nikupe jambo moja tu kwamba Yanga pale ambapo tulishia msimu uliopita ndio msimu tunaendelea nao sasa hivi, na kila atakayetia mguu na sisi hatuna huruma naye.
Eh bana, mmetisha. Naruhusiwa kufunga, si ndio?
Bado
Bado nini sasa?
Unafunga vipi?
bado Wazalamu wanakuambiaje? Kunkomwanyani jiradi.
Yaani ukimpiga usimwangalie usoni. Wewe piga tu.
Kunkomanyani?
Jiradi, jiradi.
Jiradi.
Maneno ya kwenu au ya Kisugu haya?
Wao walisema ubaya ubwela, sasa umekuwa ubaya utamu.
Wale timu hawana.
Sio ubaya ubwela.
Wakina nani sasa timu?
Wale ndugu zako.
Wao usemaji wao ubaya ubwela. Sio ushaelewa sijui? Sisi tunasema ubaya ulikuwa mtamu. Sijui ushaelewa sijui.
Ngoja kwanza.
Jafeti.
Salumu ndugu zangu.
Ndugu zako wale. Wale ndugu zako wale.
Ndugu zako wewe sasa.
Mimi na ndugu mjini hapa. Mimi ndugu sina.
Ndugu zako jana umewafuata pale uwanjani.
Wale ndugu zako wale waliocheza na Tabora wakachukua 15 ya mama jana ya Tabora ya ligi. Maana wewe mama hivi afanya ofa. Tunawaambia kama Tabora wamecheza mchezo ule wakiwa uwani kwao, wao mpiga pasi wamecheza mpira position karibu 80 na kitu.
Kwanza bwana usishangilie kuwafunga Tabora.
Umeelewa?
Siku kuna moja nataka nikukumbushe.
Ndio nawaambia anapo ujumbe.
Tabora wachezaji watano jana hawajacheza.
Kuna makambo yuko nje.
Hawajatimia, kuna Makambo, kuna Yakuba Soni. Kwa hiyo wale wameenda Muhimbili waenda kupiga bomu Monchwali.
Hapo Yusufu nimeua. Sasa kazi wanayo. Tunachowaambia wakae tayari mkao wa Milo, Yanga Afrika. Yanga mabingwa. Yanga wenye kila hadhi. Tunawaambia Chama ataendelea kuwatesa sana kwa Yanga ile.
Wacha tumsikie mzee Mtitu analipi la kufunga.
Msikie Mtitu angalau ila kanalo.
Sawa, ongea lakini kana nimekwambia jana Tabora wachezaji watano hawajatimiza vigezo, hawajacheza. Kwa hiyo umeenda kupiga bomu Monchwali.
Tuna kazi nao.
Nataka nimuulize Mtitu ka screenshot msimamo, nataka nimuulize pale.
Muulize Mtitu.